Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi. Leo tuko siku ya Jumanne. Jana tuliona kujiandaa kupokea zawadi.
Yeah.
Sasa leo hii ni zawadi inapokelewa. Zawadi gani?
Aha.
Ya tusema amri, tusema amri, lakini kwa tuone leo bado agano lenyewe, maneno ya agano.
Ofa hiyo. Agano lenyewe hiyo. Maneno ya agano
Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako mkubwa. Asante kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi. Leo unaenda kutukabidhi agano lako, tukalipokea, tukalikubali, tupatie pia na neema na uweza wa kuweza kulitunza, wa kuweza kuliishi sawa sawa na mapenzi yako.
yeah. Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Maneno ya agano. Wewe umezoea AmriKumi. Maneno ya agano bado tunaweza kuita pia kama ushuhuda wa agano,
Bado itakuwa ni ngumu sana, sio set of rules.
udhihirisho wa mahusiano. Sasa tuanze Kutoka 20 mstari wa kwanza pale.
Kutoka 20 mstari wa kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Yahwe Elohimu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mimi ni nani?
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Mimi ni Yahwe niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Elohim.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa ndio yanakuja maneno 10. Mungu anajishuhudia yeye ni nani aliyewatoa katika Misri, anataka nini kwa watu wake. Yeye ni nani? Haya maneno 10 yanamshuhudia Mungu kama nani? Haya maneno 10 yanaweza yakafupishwa katika neno gani moja? Tutaanza na Warumi sura ya 13 mstari wa 10, alafu mimi nitakusaidia Yohana 14 mstari wa 5.
Warumi 13 mstari wa 10 anasema, pendo halimfanyi jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Upendo kwa jirani, utimilifu wa sheria.
Haumfanyi neno baya.
Haumdhuru, unamjali. Upendo wa kujali kwa jirani ndio utimilifu wa sheria. Ha? Kwa hiyo haya maneno tunayosikia hapa yanamuhusu jirani. Kama ndio utimilifu wa sheria, inamaanisha kuanzia na ni neno la kwanza usiwe na miungu mingine mpaka la mwisho linahusu jirani,
Kwanza, okay, sawa,
alivyoviunganisha Mungu.
mwanadamu asivitenganishe.
Lakini hili ni agano la pande mbili, sio tu jirani yako, ni mahusiano pia kati yako na Muumba. Haya, nani Yohana 14 mstari 15 ninasoma hapa, mkinipenda, hizi iko kichwani mwako, mtazishika.
Mtazishika amri zangu.
Na Yesu anawaambia wanafunzi mtazishika. Aha. Kwa hiyo kwa kutii haya maneno au ili agano, huu ushuhuda, hayo ambayo amewafundisha wanafunzi wake, anasema yani mkitii, inamaanisha kwamba mmenikubali, mmeniamini, mmenipenda,
Sawa. Ni fileo.
mmenithamini, mmeniagape,
Mmenegape. Sawa.
penda. Sasa twende kwenye maneno 10 yenyewe ya ushuhuda. Yanadhihirishaje, yanashuhudiaje upendo kwa jirani, upendo wa kujali kwa jirani ambao unatakiwa uendeshe mahusiano haya kati ya Mungu na hao watu ambao wakikubali watakuwa makuhani na wafalme, tunu ya mataifa, kwa ajili ya mataifa yote.
Amina.
Neno la kwanza limesemaje?
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Tunawezaje kuliona katika sura hizi mbili? Sio na miungu mingine, inahusiana na kumpenda jirani yako.
Inahusiana.
Mungu anasema nipe nafasi ya kwanza.
Sawa.
Hiyo ndio kanuni au ndio ushuhuda. Mimi ni wa kwanza maishani mwako, usimweke mwingine. Hii inahusianaje na jirani? Kama mimi kweli umeniweka wa kwanza, mtangulize jirani yako kwanza.
Sawa.
Ukijitanguliza wewe, umeniweka mimi nyuma. Kwa hiyo ukimtanguliza maskini, umenitanguliza mimi.
Ukimtanguliza muhitaji, maana mimi nina sura hii, yani mimi niko, yani huwezi kunitenganisha na hawa watu.
Sawa sawa.
Ya pili, neno la pili.
Ya pili anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Yahwe Elohimu wako ni Elohimu mwenye wivu, nao wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu cha nne vyao.
Sawa sawa, ana wivu sana. Tuendelee, utaendelea huko. Okay, amri, kanuni inasemaje hapa na inahusianaje kumpenda Mungu na kumpenda jirani?
Jifanyie.
Usitumikie uumbaji, isipokuwa uutumie uumbaji kunitumikia mimi, maana mimi na wivu. Sasa inakujaje? Unapotumikia tumbo, jirani utamkumbuka?
Huwezi.
Nitavaa nini tu, nitavaa nini, wewe utakumbuka mwenzako anatembea tupu. Kwa hiyo kitu chochote ukikitumikia kinakuwa ni Mungu. Wa kutumikiwa ni Mungu tu.
Mungu tu.
Kwa hiyo kama chochote katika uumbaji, aidha cha kujitengenezea au umekikuta, cha kuchonga au ni mti umeukuta, au jiwe kubwa umelikuta, au ni jua umekuta, hivi ni viumbe vinatakiwa uvitumie, sio uvitumikie.
Sawa. Sawa. Uvitumie.
Uvitumie kwa utukufu wa jina lake, ulapo, mnywapo, unywapo, kwa utukufu wake.
Kwa Mungu. Sawa sawa.
Amri ya tatu, neno la tatu, wanasema amri ya tatu, neno la tatu linalomshuhudia Mungu na jirani.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Yahwe hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Sasa hii haraka haraka sinachukulia ni pale unapoenda kuapa pale, sasa usitaje bure, wewe unasema kweli. Of course Yesu katika Mathayo ile sura ya 5 anasema unapolitumia jina la Mungu, unapomuita Mungu awe shahidi, au unatumia ile jina la Mungu, yes, umaanishe maana yeye anakushuhudia pale. Lakini neno lilotumika hapa usilitaje bure halibebi maana yenyewe ya Kiebrania. Maana ya Kiebrania ni ile ambalo hata Waingereza wamelitafsiri vizuri, hutalibeba jina la Mungu, hutalichukua jina la Mungu bure. Kama makuhani na wafalme, kulichukua jina la Mungu, kulibeba jina la Mungu inamaanisha kumwakilisha yeye kama makuhani na wafalme. Kama wewe ni kuhani, inamaanisha wewe unamwakilisha Mungu wa madhabahu hiyo. Aha. Na kama unamwakilisha Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo.
Ukitukana Mungu kwa lugha nyingine watu wanajua Mungu anatukana. Ukimharibu jirani yako ukiwa na jina la Mungu, watu wanapata picha ya kwamba ni Mungu amenikataa.
Sawa.
Yaani Anodi ameshindwa kunisalimia, anahisi kama Mungu ndiye naye amemkataa. Sasa Mungu anasema usibebe jina langu, maana hili sio jina unalibeba ukiwa chumbani, unalibeba kwa watu.
Sawa sawa.
Usini misrepresent, usiniwakilishe vibaya. Kwa nani? Kwa hiyo jirani anahusika.
Sawa sawa.
Huwezi kusema mimi namwakilisha Mungu madhabahuni tu, lakini ukitoka madhabahuni pale usalimii watu. Sasa umeona huo mlolongo wa maneno 10. Wapi unataka uulize tupate ufafanuzi?
Nataka niulize, ikumbuke siku ya Sabato.
Aha, sasa hii huwa inatajwa kama ni upendo kwa Mungu tu, eh? Maana kwa siku 6 Mungu alifanya vizuri. Sasa kanuni iko hapa tena, swala sio kushika siku, ila unaishikaje siku? Ndivyo huo ndio ujumbe wa kutoka nao. Tunatakiwa kumzingatia Mungu kama muumbaji aliyeumba mbingu na nchi
Sawa.
kwa kutumikia wengine.
Amen.
Si amri hiyo inatutaka tupumzishe wale ambao wametutumikia, iwe ni punda, iwe ni mtoto wako, wewe ni bosi wa nyumba, leta sufuria pale nani. Sasa anasema siku hiyo ni wote mfananie kama watumishi wa Yahwe. Aha.
Kwa kutumikiana sasa, sio mmoja anambebesha mwenzake mizigo. Kwa hiyo wewe kama una mkono umepinda, afu mimi ni mwakilishi wa Mungu na jina la Mungu na mamlaka ya Mungu, ninakumbushwa kwamba ninatakiwa nikupumzishe. Yaani jirani yangu yeyote aliye katika uhitaji nimpatie pumziko, nimuingize katika utumishi wa Yahwe.
Amina.
Na kama amefungwa mkono hawezi kumtumikia Yahwe, amtumikie, sio anitumikie mimi, amtumikie Yahwe.
Amina. Sawa sawa.
Imekaje?
Sawa vizuri.
Na inawahusu tu wale hata sisi, au hata sisi kama makuhani na wafalme.
Hata sisi natuhusu.
Wapi pengine ulitaka ulize? Mimi naamini tukienda na mwongozo huu maneno yote 10 yana balance. Kumpenda Mungu kwa kujali watu ndio kujali watu kwa kumpenda Mungu.
Sawa sawa.
Narudia, kumpenda Mungu kwa kujali watu ndio kujali watu kwa kumpenda Mungu. Na umemaliza maneno yote ya agano. Hapo Roho wa Mungu atusaidie sana. Kuna neno
Kwa kweli leo sasa nimeelewa. Kumbe sheria zote hizi haisemi kwamba hizi nne za kwanza Mungu, hizi nne nyingine kwa jirani yako. Moja moja zile maagano zinamhusu jirani, zinamhusu Mungu.
inamuhusu jirani na inamuhusu Mungu.
Kwa hiyo inahitaji mimi nifanye haki, nitimize haki yote kwa Mungu, lakini pia ninapotimiza kwa Mungu na mimi naitimiza pia kwa nani? Kwa jirani.
Lakini si ilisema mbao mbili. Sasa hii mbao mbili haimaanishi kwamba zimetengana hapa, ni vitu vingine tofauti. Hapana. Mungu anasema, tumesoma Warumi 13:10, zote zinahusiana na upendo kwa jirani, lakini pia Yohana 14 mstari wa 15 zinasema amri zote zinahusiana na upendo.
Kwa jirani. Penda.
Kama unampenda Yesu unafanya.
Sawa sawa.
Rafiki yangu, unampenda Yesu, unampenda jirani, unataka kuwa mwakilishi wa Mungu duniani, tunu ya mataifa. Lipo agano hili, wenzetu walilivunja, lakini sasa limeimarishwa, limerejeshwa, limefanywa upya kwa mauti ya Kristo Yesu na ufufuo wake. Sasa tunaweza kupokea zawadi hii ya agano hili kwa imani, kwa ubatizo na kuishi kama wana wa Mungu nyumbani mwa Mungu. Unaonaje ulikubali agano hili kwa kumpokea Yesu? Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa kuna watu wengine wamekupokea na mwingine anahitaji kukupokea hapa. Ameyakubali haya maneno ulioshuhudia juu kuhusiana unachotaka kwa watu ambao wanakuwakilisha duniani. Basi neema yako inatosha, Roho wako akamshike kila aliyeamini kutembea katika mapenzi yako hata yote yatimie, kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi chetu hichi. Leo tumeona zawadi nzuri ya maagizo, maneno hayo. Kesho Jumatano tuna siku nzuri ambayo tunakuangalia kazi mbalimbali za sheria ya Mungu.
Amen.
Mimi ni Arnold Binza, karibu sana.
Enos Makalindile. Amen.